Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media Online kama kawa. Hii hapa ni Benety Media Online kama kawaida. Mimi naitwa Roy OG, ukipenda niita Edo Master, utakuwa hujakosea bwana, au vipi? Na hapa nipo maeneo ya kijiji cha NA bwana. Leo ilikuwa ni siku ya mke wa Young Dee kutoka nje na hapa niko na Nandy wa Kempo au vipi, kama wifi mtu, kwa sababu hatukufanikiwa kumpata Young Dee, hayupo kwenye eneo la tukio. Tukaamua sio vibaya, tunaweza tukaongea hata na Nandy, mambo yote yakaenda vizuri. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama subscribe, like na comment ili kwanza kupata vitu vizuri kutokea Benety Media. Inakuaje?
Safi.
Mishe vipi?
Fresh.
Harakati zinasemaje?
Unyama.
Naona vibe sana.
Acha niwe na vibe.
Ah, tulia kwanza bana, tupo kwenye kipindi.
Hata kama niwe nacheza tu nitaongea vizuri.
Ndio.
Yeah.
Ya sema nini, mimi ningependa utulie kwa sababu unavocheza unamsumbua kameramani wangu bana, ungetulia ili tupige mastori. Za kupendeza kwanza.
Asante, kawaida yangu.
Au sio?
Yeah.
Nandy akivaa mpaka hata dela tu anapendeza.
Yeah, yani hata dera, yani nivaa hata kitenge napendeza.
Anapendeza. Tunaelewa Nandy hakuwa anaishi humu Checheni bwana. Mara nyingi sasa hivi ambapo amewekea makazi yake makubwa ni da. Labda ulikuja baada ya kusikia wifi yako amejifungua au vipi?
Yani yeye kujifungua saa 6 usiku na mimi saa 12 asubuhi nikaanza safari.
Ukaja.
Yeah.
Ya, sema sasa hivi Nandy kuingia DSM na kuja hapa Checheni ni kitu kama tu cha dakika chache hivi.
Yani ni kama hapa na Makere tu ndo, yani hapa nachukulia Dar es Salaam na hapa ni kama Makere na hapa tu Checheni.
Yeah.
Yeah.
Gele ambaye waga anapenda tatu sana. Dada wa iPhone.
Dada iPhone.
Unavocheza hivyo unanichanganya kwa sababu mimi sio mtu wa vibe sana sana, ungetulia tu. Maisha ndiyo alisema nini? Ongera kwanza kwa sherehe hii hapa.
Asante.
Naona vibe ni kali bwana.
Yeah.
Ya tuzungumzie moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi vinaendelea, tutafika kwenye sherehe. Tuzungumzie moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi kuhusiana na maneno ya watu bwana, vipi? Kwako Nandy, je, mtu yoyote yule akijitokeza tu akikuita malaya, wewe kwako unaweza ukajifeel vipi?
Naweza nikachukulia kawaida kwa sababu ni neno ya kawaida, yani ni neno tu ya kawaida kwa mwanamke. Mwanamke ambaye amejielewa.
Ndio.
Huwezi ukaita malaya na ujielewi.
Ndio.
Yeah. Ni neno ya kawaida tu kwa mwanamke ambaye anajielewa.
Ya kwa mwanamke ambaye anajielewa.
Yeah.
Labda ushawahi kupitia moment hiyo hapo mtu kukuita jina hilo hapo?
Yani nishapitia mambo, nishaitwa malaya. Yani nishaitwa jina nyingi sana, lakini yani nilichukulia tu kawaida. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimetembea. Kwa sababu yani hata ukiniita malaya nachukulia tu fresh.
Au sio?
Ya, huwezi ukaniita malaya na hujui mambo yangu ambayo mimi natembelea na hujui maisha yangu. Nitakusikia unaniita malaya tu na kukaushia. Siwezi nikasirika kwa sababu unaniita malaya. Ni jina kama jina lingine tu.
Jina kama jina jingine.
Yeah.
Ya, na moja kati ya interview ambayo tulifanya kupiga na binti fulani akatuambia kuwa hawa wanawake ambao wanaishi Mchecheni lakini wanaoga wanapenda kusafiri Dar es Salaam pamoja na KG Kigoma, waga kuna shughuli chafu ambazo wanaenda kuzifanya kule au vipi? Maneno kama nayo kwako Nandy, kwa sababu wewe ni mtokaji sana, ukisikia maneno kama nayo mwanamke mwenzako anakuongelea unaweza ukajisikiaje?
Mimi hata kama waniongelee hivyo, sio vitu vyangu ambavyo mimi naendaga kufanya huko. Mimi natoka hapa naenda niende Dar es Salaam, niende kwa mambo yangu mimi mwenyewe, mambo yangu ya biashara. Sitoki hapa kwa sababu ya mambo hayo ambayo wenyewe wanaongelea. Mimi natoka hapa kwa sababu ya mambo yangu.
Yeah.
Nitoke hapa niende Kigoma, niende kukaa. Kweli mimi Kigoma sinaga kazi. Ila nitoke hapa niende Kigoma naenda kukaa kwa sababu yani mazingira ya humu Checheni nishaga yachoka, yani siyazoei kwa sasa hivi. Nishaga zoea mazingira ya huko. Kwa hiyo kukaa hapa ni vigumu sana, hata wiki siwezi nikakaa, naenda zangu nakaa. Bora nife na njaa huko. Kwa sababu ni mazingira ambayo mimi nishazoea.
Au sio? Ushazoea.
Yeah.
Ya, na tuzungumzie hapo hapo kwa kuhusiana na namwona Nandy ana vibe bwana, au vipi? Vibe ni kama lote, ni yeye tu muda wa kucheza, au sio? Ya, tuzungumzie hapo hapo. Sasa hivi tunamwona Young Dee anazidi kuoa bana, wake sijui ni watatu huyo hapa, na anazidi kumwaga watoto mtaani. Tutarajie kuona ndoa lini ya Nandy bana?
Ameoa mwanamke mmoja ila na watoto. Ila ameoa mwanamke mmoja.
Mmoja.
Ila na mimi ndoa yangu suni tu, mwezi haupiti, ni huu mwezi wa 8 hivi.
Huyo huyo.
Yeah.
Ya, ongera kwa hilo bwana. Tunahitaji kuona sasa hivi ndoa ya Nandy bwana.
Yeah, msijali yani nikizani hata Jumamosi mnaweza mkaposti hata ndoa njema. Yeah.
Kwa hiyo hata leo hivi tunaweza tukasikia Nandy ameenda
Yani hata leo mnaweza mkasikia mimi nimeolewa.
ameolewa.
Yeah.
Ya, na tuzungumzia kuhusiana na sherehe hii hapa bwana, au vipi? Naona Nandy kidogo vibe kali. Alafu unajua kuna muda unatoka kwenye kamera. Tuzungumzie kuhusiana na vibe lile pale au vipi? Tunaona brother yako Young Dee hayupo pale bwana. Labda atakuwa ameenda wapi, kwa sababu tunaona mke wake yuko na shemeji yake, sijui shemeji yake yule.
Mdogo wangu wa nyuma yangu aliumwa ghafla. Walimpeleka hospitali Oi. Na ndio maana muone kakaangu hapa.
Ndio.
Bila hayo mambo na mpaka mdogo wangu alienda kulazwa. Bila hayo mambo kakaangu angekuwa hapa.
Angalia kwanza kamera, angalia kamera, angalia kamera.
Alikuwa amejiandaa kweli kakaangu kukaa na mke wake. Sema mdogo wangu tu wa nyuma yangu aliumwa ghafla.
Mwalimu gani?
Yani imebadilika ghafla. Ndo akampeleka hospitali. Ila kakangu alikuwa eti ashindi kucheza na mke wake, hapana. Alikuwa amejiandaa kabisa. Sema mambo ameingiliana na ya mdogo wangu.
Ya, pole sana kwa hilo bwana.
Mume wangu amenipigia simu.
Achana kwa na mume wako, achana kwa na mume wako.
Siwezi.
Unasikia kwa anakuambia mume wake amemcall kwenye interview bwana, na mwambie tupo kwenye interview, mwambie tupo kwenye interview. Amekata
Halo.
au sio? Mwambie bado tupo kwenye kelele, utampigia baadaye. Kama unavyoona bwana, leo ni siku ambayo mke wa Young Dee ya kutoka nje, lakini kama alivyokuambia Nandy kuwa kuna mdogo wao ambao alibadilika ghafla tu ya ugonjwa akapelekwa hospitali, na sasa hivi kama taarifa zilivyomfikia Nandy kuwa amelazwa bwana, au vipi?
Kuna sherehe sasa
Na ndio maana tumuona Young Dee kwenye sherehe hii hapa bwana, au vipi?
mjiandae ndoa njema na ndoa.
Na kama unavyoona vibe ni kubwa, yeye mwenyewe yupo full happy, japokuwa matatizo yaliyoingilia kati. Tuzungumzie kuhusiana na gharama iliyotumika kwenye sherehe hapa. Tunaona wifi yako amevaa vikali bwana, au vipi? Labda thamani ya zile nguo zote za wifi yako ni shilingi ngapi?
Mimi siwezi nikasema shilingi ngapi. Sema tu ametumia vitu vya gharama. Yeah. Siwezi nikahesabu ni vitu vya shilingi ngapi. Maskini huwa ndo anahesabu ametumia vitu vya shilingi ngapi. Ila tajiri huwa hesabu ametumia vitu vya shilingi ngapi.
Kwa hiyo Nandy ni tajiri.
Yeah.
Nandy hela ipo sasa hivi.
Kati ya wanawake ambao wanajielewa checheni mimi nipo.
Upo.
Yeah.
Hauna wasiwasi.
Sina wasiwasi.
Ya na watu hawajajua aliyezaliwa hapa ni mtoto wa jinsia ya aina gani. Tungependa kujua ni mtoto wa aina gani aliyezaliwa hapa.
Ni mtoto wa kike na walimpanga mimi Nandy wa Kempu Lilian.
Au si?
Mkisikia Nyagdi ameitwa babake Lili ndo mimi Nandy wa Kempu ndo jina langu la kuzaliwa Lilian.
Ndio wewe. Ndio. Ya, na tuzungumzie hapo hapo bwana. Unasema kuwa ulipangwa wewe hapo au vipi?
Wanaita group yangu.
Kwa nini? Sikia sasa, kwa nini wewe hujui gharama iliyotumika vyote pale? Tungependa tuambie thamani iliyobeba sherehe nzima pamoja na mavazi ambayo Mama Mbiele amevaa.
Najua inaweza kagharimu hata milioni 2.5.
Milioni 2.5.
Yeah.
Ya, na hiyo hapo ilitoka kwa nani? Kwa Nandy aliyepangwa jina au vipi?
Kwangu mimi imetoka zaidi hata ya milioni 1.5.
Ndio.
Mpaka kwa wengine, kwa kakaangu, kwa nini?
Tuangalie kwanza kamera, tuangalie. Oh, unaogopa kamera.
Imetoka kwa mama yangu na kwa mimi pia. Ya, kwa sababu mimi siwezi nikakubali nimepangwa. Naweza kampanga mtu ambaye hajielewi. Ya.
Kwa hiyo wamekupanga wewe kwa sababu unajielewa bwana.
Najielewa, ndio maana.
Au si? Nakubali sana. Neno lolote leo kuambia watazamaji wa Benety Media ambao wanakufuatilia muda huu hapa.
Nawapenda na wazidi kutufuatilia na siku nyingi, sijui ni miezi miwili hawanioni, ndo ameniona tena.
Ila sasa hivi umetangaza ndoa suni, tunakuja kwenye ndoa yako bwana.
Ndoa suni na mjiandae tena.
Au si?
Na ndio Akempo anaolewa, Mrs. Jeshi.
Ndio. Big up sana ndugu mtazamaji wa Benety Media Online, kama kao ulikuwa na mimi naitwa Roy OG. Pia niita Edo Master takuja kosea bwana vipi, nilikuwa na Nandy kwenye sherehe ya wifi yake mke wa Young Dee, na tulipiga mastori mengi tu kama ulivyotusikia. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Behind camera niko na director Boni.